Juu juu, namba zinakuja juu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Hii ni video naitoa kupeana, kuipa mimi mwenyewe taazia na kuwapa wale ambao kwamba al-aqrab fal-aqrab, waliokuwa karibu zaidi na ukhti yetu Fatima almarhuma Fatima binti Awad bin Umar bin Salim Ganzeli. Mwenyezi Mungu amrahamu yeye, Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake, amuinue daraja yake, na Mwenyezi Mungu awape subra, hasa shangazi yangu mamake, kadhalika ndugu zangu wakiongozwa na al-akh Al-Amin bin Awad, Faisal, Hassan, Abdullah, Muhammad na ukhti yao. Mwenyezi Mungu atawapa subra na Mwenyezi Mungu atawaliwaza. Alikuwa huyu ukhti yetu miskini alikuwa na mitihani kwa siku nyingi sana, na amesubiri sana, amevumilia sana. Insha Allah iwe ni kumuinua daraja, maana mitihani alionayo madhambi aliyomaliza kitambo, insha Allah taala. Hiyo ndio matarajio yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala nuzakia ala Allahi ahad. Alipata mitihani siku nyingi, akawa mgonjwa. Umri alioishi kwa ugonjwa ni mwingi kuliko umri alioishi na afia, na ni mdogo miskini, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitihani haina mtu maalum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mtu mitihani liyuhadhib la liyuadhib, kumtengeza. Waja wema hupewa mitihani kutengezwa, ama ule asopendwa na Mwenyezi Mungu ni wale sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawawata tu waishi wastarehe na afia, wastarehe na dhulma, wastarehe na makosa, wastarehe na maasia, kishtuka huna nafasi ya kuomba msamaha, yuko wapi? Lakini wale wapendao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa jambo ili liwakumbushe, ili liwatanabahishe, ili liwazundushe. Ukhti yetu baada ya mitihani yote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukumbuka aya ya Mwenyezi Mungu aliyoizungumzia kuhusu Nabii Allah Ayub, inna wajadnahu sabiran ni'mal abd. Alikuwa ana subra hali ya juu sana kupita maelezo. Kila ukimuona, kila ukenda ukimtizama, hukwambia tu niombeeni dua Mwenyezi Mungu anifanyie sahali, niombeeni dua, sio kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala labda hanipendi, la, bali yeye alikuwa yuajiogopea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, lakini alikuwa akitarajia sana rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni taazia ya kuambia inna lillah wa inna ilayhi raji'un, sote ni wa Mwenyezi Mungu na sote kwake tutarudi. Hakuna ila ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu amrahamu, amtakabalie mema yake, amfutie mabaya yake, amuinue daraja yake. Na sisi tuliokuwa hai, Mwenyezi Mungu atupe subra, atupe kutuliwaza na atupe mazuri, atufutie dhambi zetu, atustirie aibu zetu, atutakabalie mema yetu. Kwa hiyo mimi natoa taazia, natoa pole, nasikitika sana kwa kuwa hatukuwahi kuwa tuko Kenya, lakini dua zetu, dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni popote uliopo, tumwambie ya Rabbi Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna, Mola msamehe, amrahamu, amweke pema penye wema peponi insha Allahu Ta'ala. Kwa hiyo tuwaambia azama Allahu ajrakum wa ahsana azakum wa ghafara limayitina wa mayitukum insha Allahu Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Tusubirini. Ampendaye ni yule atakayekusubiri, yule ambaye kwamba mapendi yetu ya Kiswahili Kulalamika ilikuwa kadhaa, ilikuwa kwangu ni kadhaa, ilikuwa ni mimi ni kadhaa, ilikuwa mimi ni kadhaa. Haya yote hayatomnufaisha, bali mengine yaweza kumfikia. Innal mayyita la yu'adhabu bima yanihi alhayy. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia maiti huadhibiwa kwa kule kuomboleza. Kuomboleza ni kule kuona kama umekosewa, kuona kama umedhulumiwa, kuondoshewa ule mtu, kuona kama nilikuwa natamani hivi, nilikuwa natamani hivi. Hakuna weza, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna ajuaye atakufa wapi, wala hakuna ajuaye atamzika nani, wala atazikwa na nani. Vitu viwili hivyo tuwe navyo hakika. Nilipozaliwa mimi sikujua nitapokelewa na nani, wala nitazaliwa saa gani, wala wakati gani, wala nani atanifurahikia wakati wa kuzaliwa, wala nani atakuwa amekasirika. Na kufa ni hivyo hivyo, sijui nitakufa wapi, sijui nani atanihuzunikia, nani atanifurahikia. Cha msingi ni mimi ni kujiandalia nife kwa hali ambayo kwamba itaridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiniridhia huyu, akinikasirikia huyu, muhimu waridhwanu min Allahi akbar, ni kupata radhi ya Mwenyezi Mungu, ni kufa na hali Mwenyezi Mungu uko radhi na wewe. Vipi utakufa na hali Mwenyezi Mungu uko radhi na wewe, ufe na wewe huna dhulma ya mtu yoyote, hukumtukana huyu, hukumnyanyasa huyu, hukumtaja huyu kwa mabaya, hukumsengenya huyu, hukumtia dosari yoyote, kama alivyokuwa ukhti yetu alikuwa hana nafasi ya kumsengenya fulani wala faltani wala alani, yeye akiangalia hali yake yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ndio kifo kizuri. Hata kama umekufa ICU, maadamu umekufa na wewe huna kinyongo na mwanadamu yoyote, hichi ndio kifo kizuri. Lakini hata ukafa msikitini, ikiwa wewe huyu utesee naye, huyu umeteta naye, huyu umemdhulumu, huyu umemnyanyasa, huyu umemtukana, huyu umemvundia heshima, bado wangojiwa na hisabu mbele ya Kiyama, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Yallah biha, yallah biha, yallah bi husnil khatima. Mwenyezi Mungu atuhuishe kwa la ilaha illallah, atufishe kwa la ilaha illallah, wala asitupe mitihani katika dini wala katika akili, na atupe afya na afwa na muafata daima fi dini wa dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.